Yu hai milele. Mataifa tumsifu Yesu yu hai. Hey! Yu hai Jehova, yu hai milele. Mataifa tumwimbie Yesu yu hai, yu hai Jehova.
You hai Jehova,
Hey, yeah.
you hai milele.
Mataifa yote,
Mataifa tumsifu Yesu yu hai.
hey, yu hai Jehova.
You hai Jehova, you hai milele.
Hey, yeah. Mataifa yote,
Mataifa tumsifu Yesu yu hai.
hey, ameshinda kifo.
You hai Jehova,
Yo, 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 yo.
you hai milele.
Mataifa yote,
Mataifa tumsifu Yesu yu hai.
hey, Bwana wa mabwana,
You hai Jehova, you hai milele.
mataifa yote,
Mataifa tumsifu Yesu yu hai.
inua mikono, sema yu hai.
You hai Jehova,
Yo, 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 yo.
you hai milele.
Mataifa yote,
Mataifa tumsifu Yesu yu hai.
hey, ameshinda kifo na kaburi, yeye yu hai. Mataifa tumwimbie Yesu yu hai. Bwana wa mabwana, shujaa wa vita. Mataifa tumwimbie Yesu yu hai, yu hai Jehova.
You hai Jehova, you hai milele.
Mataifa yote,
Mataifa tumsifu Yesu yu hai.
hey, yu hai Jehova.
You hai Jehova,
Hey, yeah.
you hai milele.
Mataifa yote,
Mataifa tumsifu Yesu yu hai.
vigelegele kwa Yesu. Hey. Jamani, nisikie vigelegele. Yeah. Hakuna kama wewe. Hey. Hey, you hai Jehova.
You hai Jehova,
Yo.
Utavuna ulicho.
Salama kupendwa na Yesu, tena ni shwari kulindwa na wewe. Salama kupendwa na Yesu, tena ni shwari kulindwa na wewe.
Ni heri kulijua neno lako na sheria nifuate. Ni heri kulijua neno lako na sheria nifuate.
Bwana umefanya mengi juu yangu, so many things I can do. Umenibariki, umenikomboa, yes Lord, I know no way. Bwana umefanya mengi juu yangu, so many things I can do. Umenibariki, umenikomboa, yes Lord, I know no way. I dance, I praise, ninacheza ninasifu. To you be success, Lord, me self. I dance, I praise, ninacheza ninasifu. To you be success, Lord, me self. I dance, I praise.
Ni heri kulijua neno lako na sheria nifuate. Ni heri kulijua neno lako na sheria nifuate.
Bwana wanipenda, wanipenda kweli na mengi umenishindia. Umenipa amani, umenipa uzima na deni umenilipia.
Upendo wako na huruma zako
Moyoni nina nia Mungu kukusifia, kwani upendo wako bado nafurahia tena. 100% kuwa nawe kwangu ni mia mia, nalindwa napendwa, nalindwa napendwa. Sitatetema nikiona mabaya, sitatetema, never be shaken, nitasimama imara na Bwana, sitatetema. 'Cause the Lord I'm in shelter rock, sina hofu, ni amani tu. Nalindwa, napendwa, nalindwa, napendwa, Bwana nakupenda mie,
I love you.
Hakuna cha kushindwa mie,
Nothing to fear.
Ninashinda vita.
Yes, Lord.
Bwana nakupenda mie, hakuna cha kushindwa mie.
Love you. Nothing to fear. Nothing to fear. Love you. No way. My Lord.
Asante.
Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu awe wa kwanza, mengine baadaye. Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu awe wa kwanza, mengine baadaye. Kabla ya kumshukuru yeyote, mshukuru Mungu kwanza. Kabla ya kumsifu Kutoka kwa Mungu kwanza, kabla haujafikiria chochote, fikiria juu ya Mungu kwanza. Kabla ya kumshukuru yeyote, mshukuru Mungu kwanza. Kabla ya kumsifu yeyote, sifu Mungu kwanza. Kabla hujaomba chochote kwa yoyote, omba kutoka kwa Mungu kwanza. Kabla haujafikiria chochote, fikiria juu ya Mungu kwanza. Kabla hujaianza siku, muombe Mungu kwanza. Kabla ya kupanga omba kwanza, hekima kutoka kwa Mungu. Kabla ya kutumia mapato yako, rudisha zaka, toa sadaka kwa Mungu kwanza. Kabla hujalala mauti, ili Mungu kwanza. Kabla hujaianza siku, muombe Mungu kwanza. Kabla ya kupanga omba kwanza, hekima kutoka kwa Mungu. Kabla ya kutumia mapato yako, rudisha zaka, toa sadaka kwa Mungu kwanza. Kabla hujalala mauti, ili Mungu kwanza.
Maisha ya muumini lazima yafungwe kila wakati, na huduma kwa Mungu isiwe ya kibinafsi, bali inayotokana na upendo kwa Mungu na kwa watu wote. Maisha ya muumini lazima yafungwe kila wakati, na huduma kwa Mungu isiwe ya kibinafsi, bali inayotokana na upendo kwa Mungu na kwa watu wake. Kabla
Kabla ya kupanga omba kwanza, hekima kutoka kwa Mungu. Kabla ya kutumia mapato yako, rudisha zaka, toa sadaka kwa Mungu kwanza. Kabla hujalala mauti, ili Mungu kwanza. Kabla hujaianza siku, muombe Mungu kwanza. Kabla ya kupanga omba kwanza, hekima kutoka kwa Mungu. Kabla ya kutumia mapato yako, rudisha zaka, toa sadaka kwa Mungu kwanza. Kabla hujalala mauti, ili Mungu kwanza.
Kila mali tunayoipata yapaswa itolewe kwa ukarimu. Mafanikio yoyote au mvuto au talanta tuliyo nayo yapaswa itumike kuzidisha mvuto wa Kristo. Kila mali tunayoipata yapaswa itolewe kwa ukarimu. Mafanikio yoyote au mvuto au talanta tuliyo nayo yapaswa itumike kuzidisha mvuto wa Kristo.
Kabla ya kupanga omba kwanza, hekima kutoka kwa Mungu. Kabla ya kutumia mapato yako, rudisha zaka, toa sadaka kwa Mungu kwanza. Kabla hujalala mauti, ili Mungu kwanza. Kabla hujaianza siku, muombe Mungu kwanza. Kabla ya kupanga omba kwanza, hekima kutoka kwa Mungu. Kabla ya kutumia mapato yako, rudisha zaka, toa sadaka kwa Mungu kwanza. Kabla hujalala mauti, ili Mungu kwanza.
Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu kwanza, mengine.
Alikuwa ni mtu shujaa asiyeweza ogopa maadui. Hata aliposikia habari za yule Mfilisiti Goliati hakuogopa. Kijana Daudi alikuwa ni mtu shujaa asiyeweza ogopa maadui. Hata aliposikia habari za yule Mfilisiti Goliati hakuogopa.
Goliati alikuwa jitu la kutisha, ili mwende ya Daudi huku likitamba. Goliati alikuwa jitu la kutisha, ili mwende ya Daudi huku likitamba. Lilisema
Leo nitakufanya mzoga
wewe utaliwa,
ndege na wanyama wa mwituni.
tena lilisema
Leo nitakufanya mzoga
wewe utaliwa.
ndege na wanyama wa mwituni. Daudi alimuuliza Goliati, wewe unanijia kwa upanga, mimi nasimama kwako na Bwana. Daudi alimuuliza Goliati, wewe unanijia kwa upanga, mimi nasimama kwako na Bwana. Ni hakika leo utamtambua kuwa yeye ndiye Bwana wa majeshi. Ni hakika leo utamtambua kuwa yeye ndiye Bwana wa majeshi. Ngome letu ni jina la Yesu, jina lenye nguvu uweza wote, liwezalo kumponda shetani. Ngome letu ni jina la Yesu, jina lenye nguvu uweza wote, liwezalo kumponda shetani. Yeye ndiye ngome, atatushindia kwa mabaya yote, atayamaliza. Yeye ndiye ngome, atatushindia kwa mabaya yote, atayamaliza.
Cha neema kichwani pako, kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako.
Wenye dhambi wakikushawishi,
Usikubali, usikubali, usikubali.
Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi, usikubali, usikubali, usikubali.
Chanzo cha baraka, chanzo cha hekima,
Chanzo cha baraka, chanzo cha hekima,
Chanzo cha baraka, chanzo cha hekima.
Kunayo Yesu, kuna maneno yenye uzima. Kwa hili neno la huyu Yesu, kuna maneno yenye baraka. Kwa hili neno la huyu Yesu, kuna maneno yenye uzima. Kwa hili neno la huyu Yesu, kuna maneno yenye baraka. Yatupayo furaha, yatufutayo machozi, yatupayo idadi ya miaka mingi duniani, yatupayo furaha, yatufutayo machozi, yatupayo idadi ya miaka mingi duniani. Kwa hili neno la huyu Yesu kuna maneno yenye baraka. Kwa hili neno la huyu Yesu kuna maneno yenye uzima. Kwa hili neno la huyu Yesu kuna maneno yenye baraka. Kwa hili neno la huyu Yesu kuna maneno yenye uzima. Yatupayo furaha, yatufutayo machozi, yatupayo idadi ya miaka mingi duniani, yatupayo Msilie, kaeni kimya, Bwana atawapigania. Hao Misri mnaowaona leo, tawaona tena. Nyamazeni, msilielie tena, futa machozi, Bwana atawapigania. Hao Wamisri mnaowaona, hatawaona tena. Milele yote atabaki kuwa Mungu, hafananishwi na mwanadamu. Yesu ni muweza wa mambo yote, tena Baba anazo nguvu. Milele yote atabaki kuwa Mungu, hafananishwi na mwanadamu. Yesu ni muweza wa mambo yote, tena Baba anazo nguvu.
Kwa Yesu yote yanawezekana, hakuna jambo lililogumu kwake. Kwake yote yanawezekana, ukimwamini yeye. Usiogope vitisho vya shetani, usiogope kelele za shetani. Yupo Mungu muweza wa mambo yote, atakushindia Bwana. Kwa Yesu yote yanawezekana, hakuna jambo lililogumu kwake. Kwake yote yanawezekana, ukimwamini yeye. Usiogope vitisho vya shetani, usiogope kelele za shetani. Yupo Mungu muweza wa mambo yote, atakushindia Bwana. Tusonge mbele tusirudi nyuma, tutauona wokovu wa Bwana. Tusirudi nyuma, Bwana atatushindia, hatatuacha tujaribiwe, tujaribiwe kupita tuwezavyo. Wesimama katika imani yako, ukimwangalia Mungu. Tusonge mbele tusirudi nyuma, tutauona wokovu wa Bwana. Tusirudi nyuma, Bwana atatushindia, hatatuacha tujaribiwe, tujaribiwe kupita tuwezavyo. Wesimama katika imani yako, ukimwangalia Mungu.
Ijapobadilika milima,
Bwana atakupigania.
usiogope, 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 Bwana yuko nawe. Ijapobadilika milima, Bwana
Bwana
Nilipokuwa kipofu, ulinifumbua macho. Nilipokupata Mwokozi, sikuwa na shaka tena. Nilipokuwa kipofu, ulinifumbua macho. Faraja yangu ni wewe Bwana wangu. Faraja yangu ni wewe Bwana
Ndani ya ufalme wake.
Jina naitwa Masasi Pipi Mlagaja, mdau mkubwa wa kwaya hii ya AIC Muungano. Nimeanza kijana mdogo mpaka leo nimo. Niseme tu kwamba tamasha hili la kusifu na kuabudu nimuita John Lisu pamoja na AIC Shinyanga na kwaya mbalimbali za jiji la Mwanza, lakini lengo kubwa na makusudi, mwezi tuliopita tumekuwa na harambee ya ujenzi wa shule, tulifanikiwa, Mungu alitusaidia tukapata milioni 60. Sasa tukaona tuwe na tamasha la kumshukuru la funga mwaka, na hayo ndio yalikuwa mazumuni, lakini pia kuendelea kuwasha moto kwa ajili ya Injili ili watu Mwanza waendelee kuona kwamba tunaweza kumsifu Mungu, tukakesha, tukamwabudu Mungu. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa nia yetu, kuandaa tamasha hili kubwa sana ambalo kwa kweli limeutikisa mji wa Mwanza na watu wamefurahia, wanatamani tuendelee kufanya hivyo ikimpendeza Mungu pia mwakani. Lakini tumeona mwakani tunaweza kaita pia mwimbaji mkubwa kutoka South Africa, ndio maono yetu. Tunatamani kuwa na maendeleo, kuwa na miradi, lakini kumsifu Mungu kwa kiwango kikubwa sana.
Majina yangu naitwa Marco Mipawa, ni mlezi wa AIC Muungano Kwaya. Tumekuwa na tamasha hili kwa lengo la kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotutendea. Tarehe 23 mwezi wa 10 tulikuwa na harambee mahali hapa ya kuchangia ujenzi wa shule ya awali pamoja na msingi. Kwa Mungu akatenda makubwa, kwa tukaona ni vyema tuwe na tamasha kubwa la uimbaji kwa ajili ya kumshukuru Mungu na pamoja na kuchangia uchakavu wa vyombo. Kwa tumemwona Mungu hata katika tamasha hili. Tumekuwa na kwaya ya AIC Shinyanga na kwaya nyingi za hapa jijini Mwanza pamoja na mtumishi wa Mungu John Lisu. Kwa tumebarikiwa sana katikati ya tamasha hii, tumemwona Bwana akitenda makubwa. Kwa Mungu sifa na utukufu ni kwa Mungu. Asante sana.
Hili tamasha tumebarikiwa sana sana sana, kwa sababu humu duniani unapitia mambo mengi mengi, na sasa katika huu mwisho wa mwaka mambo mengi yanatokea. Kuna ajali, watu wanakufa, wanaacha familia zao. Kwa hiyo sisi kwa AIC Goma tumeandaa hili tamasha kwa ajili ya kumshukuru Mungu kumaliza huu mwaka, au tunapoenda kumaliza huu mwaka tumeona ni bora tumshukuru Mungu. AIC Shinyanga.
Kwa majina naitwa Paulo Isaac Njem, mwenyekiti wa AIC Muungano Kwaya. Ningependa kusema juu ya tamasha hili, huu ni mwanzo tu. Tunatamani kadri siku zinavyoenda mwakani kiwezekana, yani iwe zaidi ya hapa.
Lakini malengo ya tamasha letu, lengo kuu ni kumshukuru Mungu kwa kazi kubwa ambayo iliyopita ya harambee yetu kubwa tuliyokuwa nayo kwa ajili ya ujenzi wa shule yetu. Mungu kutufanikishia kwa kiasi kikubwa sana. Tuliona maajabu, tuliona mkono wake ukitenda. Hivyo tukaamua kurudi kwa shukrani, kwa kumshukuru Mungu. Ndio lengo la hili tamasha letu.
Nimebarikiwa sana binafsi, namshukuru Mungu kwa ibada hii ya leo. Kwaya iliyonibariki sana ni AIC Shinyanga Kwaya, wanang'ang'ania, wamenibariki sana.
Lengo kuu la kufika hapa ni kwa ajili ya kushiriki na wenzetu kwa ajili ya tamasha la shukrani. Lakini pia sisi hatukulenga sana hilo, tumelenga kuhubiri Injili. Maana tunajua tukifika hapa kuna watu watabarikiwa na wataokoka kwa kazi ambayo tunaifanya.
Mpango wetu, mpango kutoka mwaka 2022 kwenda 23. Kwanza tunataka zaidi tumtangaze Kristo. Lengo letu la kwanza ni kumtangaza Kristo, tuinue ufalme wake, tujenge ufalme wake kwa mataifa na ulimwengu.
Kusamehe kama kunywa sumu inayokuwa mwenyewe taratibu. Kushindwa kusamehe waliokukosea, kuzuia uwezo wa Mungu wa kukuponya. Kushindwa kusamehe ni kama kunywa sumu inayokuwa mwenyewe taratibu. Kushindwa kusamehe waliokukosea, kuzuia uwezo wa Mungu wa kukuponya. Msamaha ni sifa ya Yesu iliyotiririka kutoka Kalvari. Ijumaa ile Yesu alipotundikwa akifa msalabani kwa dhambi zetu. Msalabani kuna neema, neema, neema ya msamaha. Msamaha, msamaha ni sifa ya Yesu iliyotiririka kutoka Kalvari. Ijumaa ile Yesu alipotundikwa akifa msalabani kwa dhambi zetu. Msalabani kuna neema, neema, neema ya msamaha. Msamaha, msamaha ni sifa ya Yesu iliyotiririka kutoka Kalvari. Ijumaa ile Yesu alipotundikwa akifa msalabani kwa dhambi zetu. Msalabani kuna neema, neema, neema ya msamaha. Samehe, samehe jirani